Pweza ukimvua lazima umpige pige kwanza, akilainika mwishoni ndio unaweza kumkaanga. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeondoka na pointi tatu. Tunaona timu zote zinakuja kwa kukamia na timu zote zimejiandaa, lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza kupata pointi tatu.
Matokeo haya yanawarudisha kwenye morali.
Morali lazima turudi kwenye morali. Sie kabla ya hapa pia tulikuwa kwenye morali, ndio maana unaona watu wote tumejaa, tunaangalia timu yetu ni bora, ni bora, ni bora. Lakini leo tumeona ujio mpya kabisa, Ibrahimu Ajibu Kadabla, Mr. Maasisti. Tumeamini kwamba mzungu alikuwa anamuumiza. Leo kaja hapa Ibrahimu Ajibu alikuwa ile mpira anaugusa tu, banana chopo anafanyaje. Kwa hiyo tunaweza kupata timu ambayo nzuri. Alafu leo sasa kocha ametumia, amekuwa kidogo Mtanzania. Maana umeona kipindi cha kwanza sie pro tumeweka watatu. Maana tukiwekaga nane nane wanapigana kelele. Kwa kuwa timu ya taifa inakuja, kwa hiyo leo wachezaji wa ndani walikuwa wengi kuliko professional. Professional walikuwa watatu tu. Lakini na kipindi cha pili professional wakawa wanne, lakini wote waliocheza wazawa. Mpira tumeucheza mzuri, watu wote mmeona pasi zinaondoka tofauti na wale wenzetu wanaosema wanapiga pasi wanarudi nyuma, lakini hizi pasi za kwenda mbele. Tumekuwa na upofu kidogo wa kupata magoli, lakini nina hakika taratibu timu itakwenda kwa sababu mfumo huu ni wa kocha mpya, ndio maana tunachelewa hivi.
Mmeianza ligi sasa.
Ligi tumeanza, mtani ana pointi 4, pointi 4 sio nyingi. Tunajua tunaenda kunani kwa sababu ye mwenyewe ataenda kwao wa jamaa. Bado tunaamini kwamba hajakutana na timu nzuri mtani. Umeona? Mtani hajakutana na timu nzuri. Tumeona jana walivyocheza mimbeleko kibao. Watu wote wameona, hata waliokuwa vipofu wamehadisiwa, wameona. Wamekaa tukimsikiliza nani huyo Kisheta anakwambia ana saiti mila, lakini alikuwa hajayaona, kumbe masikio popo ya yule goalkeeper wao. Jana tumeona mpira unampita umeingia. Kwa hiyo zile sio saiti mila, ni masikio popo. Kisheta zile sio saiti mila, ni masikio popo.